Jamani, mumeona venye Wakenya wamejitolea kutoa pesa ya BRIAN CHIRA. Guys, in now we are almost 8 million. Ha? Na pesa yenye inatumika kwa mazishi haiko hapo. 'Cause huyu sijui ni jamaa ama ni mwanamke ama ni nani, 'cause hakuna mtu mwenye hawai ona sura yake, anaitwa Rosso, alitoa 850,000 pesa ya mazishi tu peke yake. Alafu akasema hiyo pesa ingine kama mnataka kuchanga mchange, alafu mjengee shosho ya Chira nayo nyumba. So guys, mnajua guka ya Chira alienda kuongeleshwa na kuombwa ndio apeane kaburi mahali Chira atazikwa, but akakataa. But now vyenye wameona venye hii mchango imeenda juu, wameanza kufeel ai, hata heri tungepeana mahali Chira azikwe. Guys, even if it was for you 8 million kutoa mahali kwa nini kwa shamba yako mtu azikwe, na ni mahali tu ya kaburi, eh? Alafu unaona 8 million inamwagika, unaanza kujiuliza, he, kwani nilifanya nini? Kwani ni akina nani walikuwa na Chira? Yaani guka yake alikuwa ameona Chira tu ni kamtu tu hivi hivi. Guys, nasemanga even if mtoto amekufanyia kitu kibaya aje, mtoto usidisown huo mtoto. Kitu ya kwanza, you don't know what that person is going through. Guys, sometimes nasemanga hata kama mtu amekufanyia mambo mabaya sana, sometimes unakaa chini unajaribu kureason kama binadamu, una reason. Okay, huyu ni mtoto wangu, Amenijibu hivi, mbona akanijibu hivi? Try to reason, unaona, try to come in terms. Hata kama guka ya Chira walikuwa na differences na Chira, ama maybe na mama ya Chira ama na the whole family of Chira, angekaa chini aseme mi naomba mnipatie wakati. Saa hizi ndio anasema atikuwa aliomba apewe wakati, ha? Angesema nipeni siku moja ama siku mbili, I want to think about it, 'cause kuna mambo yenye ili happen na mambo yenye ili happen I have to come, 'cause hata mimi mwenyewe sikuwa nafikiria ita happen hivi, atikuwa Chira anaweza kufa, sikufikiria inaweza kuwa hivyo, nipatieni wakati nifikirie. But guka yake hakufanya hivyo. Saa hizi ndio anasema anaomba msamaha and he is free, Chira aende azikwe kule. So guys, mimi nataka kwanza niwaekee hapa. Huyu hapa ni MC Chris, alikuwa huko kwa kina Chira na venye alikuwa pale, yeye mwenyewe ndio alikuja kwa mtandao na akasema venye guka ya Chira alisema. Na MC Chris, cause si wa hiyo familia, hakuna kitu anaweza danganya. Si wa hiyo familia, hawana ukoo. Yeye alikuwa ameenda kule kama TikToker, na venye walienda pale, unakumbuka tu vizuri, nani shosho ya Chira alisema tafadhalini acheni niende niongee na guka ya Chira ndio watupatie nini mahali tumzike mtoto wetu. But akakataa. So nataka msikize MC Chris hapa vyenye alisema about all that and we'll see the way forward.
Chira was supposed to be buried where the mother is buried. But the grandfather wamejiondoa na mambo ya Chira. They don't want. Wamesema they don't want to do anything with Chira, burial arrangements or anything. They don't want. So Shosho amebaki peke yake. The reason is the Shosho and the reasons well known by them. Eh? I don't want to speak about the reasons. They are family issues, so we are not crossing that line. So the father, the grandfather, who is named after Chira, who is named after Chira. Chira amenamiwa after huyo grandfather. Alikataa. Alitumiwa uncles zake, akatumiwa wazee wa kijiji, akatumiwa watu wote, wakuja wakakataa. So this boy have suffered because 2 weeks ago alikuwa ameenda mpaka kuomba huyo grandfather msamaha. Grandfather akakataa. So I think Kama venye niliwaambia asubuhi, this is not time to fight here on TikTok. This is not time to raise hands and shout to people. You never did this. Why are you doing this? You cannot do this. They are doing this. Blah, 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 blah. This is not the time. This is the time to ashame the devil. To let people know that there's a bigger family, even without the bloodline. Okay? So that is the only thing about juu watu wasiulizana maswali mbona Chira amepelekwa hapo. So shosho akaamua wamechange, walichange eh? Mahali shosho alitoka. We will get about to know right now, tuambia whether it's that cemetery ama ni kwenye shosho alitoka. So shosho is still on that mahali shosho alitoka juu ni just within ama mahali cemetery iko. The reason why tungepeleka Chira mahali kama Lang'ata na huko ndio kila mtu ajue ya kwamba shosho hana ubaya na mtu na amemzika just within huku huku. Ndio hiyo ndio pay bill wenye wanauliza pay bill. That is the pay bill. Pay bill imetoka, it's 80 56 605 Brian. Tungetoa Chira hapa tumpeleke Lang'ata. Naomba ama hapana. Tungetoa Chira hapa tumpeleke Lang'ata, wangesema oh, huyo shosho ni selfish, alikuwa anangoja watu wa TikTok wachange aachwe na pesa ndio ajisaidie. Now they will must know that the burial is happening here. It is going to happen around here. Ndio kila mtu kwa hii kijiji ajue shosho yake hakukataa, guka yake ndiye alikataa. Ndio shosho asiachwe na a reason why they should crucify her. Good news kwa wale ambao hawakuwa hapa. Tulifanya budget ya mazishi ikakuja almost 850,000. 850,000. 850,000, hiyo ndio ilikuwa budget ya mazishi. And God sent an angel and King Rosso akasimamia hiyo budget yote kwenye hawajui. So King Rosso amesimamia budget ya Chira ya mazishi yote yote yote, imeisha, imesimamiwa yote. So na pesa zinafanywa kila kitu huko. So 850,000, and if the budget hata itasonga mbele, I know Rosso will do that. Ni anafanya hiyo kazi. Sisi tumebakishwa na kazi moja tu, na King Rosso akasema wacha niwapunguzie mzigo kidogo. Nyinyi nataka mnunue shamba na mjengee huyo anaitwa nani huyo shosho. Okay? So sisi nataka tushikane mikono kwa sababu Chira na shosho yake walikuwa hivi. Chira na shosho walikuwa hivi, walikuwa hivi. Okay? We are going to buy a land. We're going to buy a land, and I know that that is going to happen, and we are going to build for that grandmother. So hii pay bill ambayo inakimbia hapa juu, the 80566 05, hiyo pay bill nataka tuipush iende mpaka 2 million. Nataka iende juu imetoka leo, tutakimbizana nayo mpaka ifike 2 million. You know how we do it. KRG anasimamia the mortuary, the hearse, kila kitu, hizo vitu zote za huko ndiye anasimamia. Hizi zingine tulifanya ni za wenye walikuwa hapa. We will update you. The catering, the decor, the tents, the food, we have the clothings and so many things around. So hizo vitu zote ambazo ziko hapo, we gonna do that. Now tulikuwa na proposal ya kununua shamba azikwe before kwa hiyo shamba, but yet not to be confirmed kwa sababu family come first. Na tulisema tu vizuri, as far as we would love to do that, kama shosho anataka huyu mtoto azikwe kwenye alitoka juu kama amemkataa, wacha tu mtoto azikwe pale, it can work.
Hey guys, I hope mmesikia. Guys, nilisikia hiyo story and I have Here with a lot of Kikuyu saying, okay, kaburi haitagurii boma. That means, okay, yani hakuwezi nunuliwa shamba na azikwe tu pale kama, yani shamba inunuliwe alafu azikwe hapo kama hakujajengwa. So kama kungekuwa kumejengwa ingekuwa sawa. Na cause mahali shosho ya Chira ametoka walikubali na wakapeana kaburi, that is fine. Hiyo haina shida. That is very fine. Na guys, mambo ya nini ya boma, yani sometimes inakuanga mazito sana, inakuanga mazito. Nimesikia story mingi zikigo around about hiyo boma ya kina guka ya Chira. Like hata mama ya Chira huko ati alikuwa ameoreka, yani alikuwa wife wa tatu, na pia kumeolewa wengine na wote wanatokanga pale na watoto, na hao watu huwa hawakubali wale watoto, mtu yani mwenye ameenda kule akazalia. Okay, it happens guys, it happens with a lot of boma mingi za Wakikuyu. As in, sasa mimi nikioreka mahali niende tukose kuelewana pale, mimi sasa naenda na mtoto wangu. It happens, it happens with a lot of Kikuyu. But yeah, inasemekana kuwa yani ile boma ni boma ya usherati, ile ya guka ya Chira. Cause watu wengi wamekuwa wanawake wengi wameenda kule wanaoleka alafu wanafukuzwa na wanaenda na watoto, na hao watoto they are not recognized in that boma. So guys, okay, we know that happen in boma mingi za Wakikuyu, that happens. So we don't have to blame that a lot, but I thank God cause Mungu si kama unasikia MC Chris venye amesema hapo. MC Chris, he was talking about 2 million guys, 2 million. Saa hizi na mazishi bado haijanini. Siku bado kuna leo. Leo ni Sunday na kuna kesho Monday. Chira anazikwa Thursday. So we have 2 days. Na saa hizi pesa it's going to 8 million. Dambo gapi? MC Chris alikuwa anasema 2 million. Saa hizi ni 8. See what God works. Mambo ya Mungu, mambo ya Mungu acha tu. Na ndio nasemanga, kaa tu pale, it's not good kutupa mtoto, to lose the child, but be always there for your family. Kuwa pale cause so ya Chira maybe angesema mama ya Chira alikuwa maybe alikuwa mtu si mzuri na amwache tu hivyo. Aseme Chira aende huko akakue chokola. Saizi akipata hiyo baraka. Although ametupa mtoto, but on the other side at least she have something to smile for. Yani si ile tu kulia kulia tu peke yake. On the other side, hata kama ametupa mtoto, she's heartbroken ametupa mtoto. But on the other side, at least akiangalia, she have something to smile for. At least hata watoto wao wengine wenye wamebaki, wenye makazins za Chira, nasikia they are orphans, mama zao walikufa. At least pia ataweza kuwalea vizuri, atajaribu kuwasukuma. Yeah, so it's good to be good no matter what. Na wale wanaume wenye wanatupa watoto, or those grandfathers wenye mnaangalia tu, mtu anakuja anaoleka na anaenda na mtoto wa kwenu na you can't talk something, ama yani unaona huyo mtoto anakuja kuombewa kaburi hata ashakufa and you don't recognize them. It's the high time mujifunze. Sasa shosho ya Chira atajengewa nyumba, atanunua shamba, ajengewe nyumba. Mtu mwenye alikuwa anaona anaonekana maskini ajengewe nyumba na bado atabaki na pesa. I don't think 8 million yote itaishia nini. Hata akinunuliwa huko nini, anunuliwe nini ya 2 million, ajengewe na 3 million, bado pesa itabaki. Who is God? Who is God? Huh? Who is God? Guys, mashamba huko hiyo side ya na huko kwa kina Chira, they are expensive. So hata akinunuliwa tuseme ka plot ka 2M, ajengewe, they will be on the safe side guys. So guys, acha niachie hapo, nawapenda sana. I hope kuna mtu amejifunza kitu hapo. Guys, all this we do tukuje kulearn. Hii vitu, hii mambo yote unaona ina happen. There is a very very big reason in here. So kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. Kindly subscribe and see you in the next video. Bye bye. Much love.